Ikiidhinisha uchaguzi wa Daktari William Ruto kama rais wa tano, majaji hao saba wa mahakama hiyo wamemwondolea lawama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa kile walichokitaja kama tetesi zisizokuwa na uzito baada ya malalamishi ama mlalamishi wa kwanza kuzua tetesi kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo tofauti ama maeneo mbalimbali kuliathiri idadi ya waliojitokeza kupiga kura za urais, kwani maeneo hayo yalikuwa ngome ya mlalamishi wa kwanza Raila Odinga, kama anavyoarifu Ian Kietani.
Jaji Mkuu Martha Koome akisoma maamuzi ya mahakama ya upeo kwa niaba ya majaji wa koti hiyo alimwondolea lawama Wafula Chebukati kuhusiana na kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo tofauti ikiwemo kaunti ya Mombasa na Kakamega.
We are therefore satisfied that on the basis of the foregoing provision, the third respondent and the requisite power to postpone election in the constituencies, counties and wards in question. As regards this allegation, it has not been shown that by postponing elections in the named electoral units, IEBC acted in bad faith or influenced or was influenced by irrelevant factors and considerations. From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake.
Koome aliongeza kwamba kitendo cha kuahirishwa kwa uchaguzi haikuathiri idadi ya wapiga kura katika maeneo hayo, akiashiria kwamba iwapo uliathiri basi vitu vyote viliathirika na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza.
From the evidence on record, however, it appears to us that 2022 general election recorded one of the lowest turnouts since the introduction of multi-party political system some 30 years ago. If there was a low voter turnout, it affected all the six categories of candidates, and its explanation, in our view, lies elsewhere, but certainly not a calculated suppression.
Kulingana na kiapo cha Raila Odinga, mlalamishi wa kwanza kwenye kesi hiyo, kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo hayo yaliathiri idadi ya waliojitokeza kupiga kura, na hilo lilichangia wafuasi wake kutojitokeza, kwani kaunti hizo mbili ni ngome yake ya kisiasa. Koome aliongeza kuwa inajulikana kwa uwazi kwamba kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo hayo ilitokana na mchanganyiko wa vijikaratasi vya kupiga kura, jambo lililojulikana masaa machache kabla ya upigaji kura kuanza.
It is common knowledge that IEBC postponed elections for various seats during the general elections of 9th August 2022 due to mix-up of ballot papers in the above-named electoral units. They, however, admitted that they experienced confusion with the printed ballot papers and explained that they only discovered the mix-up on the eve of the election when the ballot papers were being distributed to the polling stations. That as a practice, ballot papers can only be opened on the eve of the election day to avoid any mischief, and that by the time the mix-up was discovered, it was logistically impossible to print and replace the ballot papers in time for the elections.
Ian Keitani, LOOK UP TV.
Na mtazamaji, kufika hapo tunafika muda ama tunachukua muda mfupi wa mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.